قال ابن القيم عليه رحمة الله: كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، وانصر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان، واصدع بما قال الرسول ولا تخف عن قلة الأنصار والأعوان، فالله ناصر دينه وكتابه، والله كاف عبده بأمان. لا تخش من كيد العدو ومكرهم، فقتالهم بالكذب
Una haja nao wewe?
Akiingia kanisani nitaingia naye kanisani.
والبهتان.
Si umetoka kuongea hapa sasa hivi?
Na akiingia msikitini.
Siwe ndugu yangu huko, Mwislamu mwenzangu, ndugu yangu, jirani yangu, utaenda naye msikitini.
Sasa mimi niko nayo aya ambayo naenda naye Yesu msikitini.
Naam. Naam.
We mwenzangu utanisaidiaje aya ambayo unaenda naye kanisani wewe?
Nitakusaidiaje na hiyo aya?
Unayo?
Hiyo aya nitakupa kesho Jumapili.
Hebu mikono ya Waislamu tena. Tusichoke ndugu zangu, hivi hivi tufikishe tu japo pole. Aya, mikono chini. Hebu nione mikono ya Wakristo wa kweli, kama ndugu yangu pale. Mwingine yuko wapi? Mkristo wa kweli. Haya, tayari.
Naam.
Naona mzee wangu anapita na kando kule. Habari yako ndugu yangu? Huyu mzee anapita huko. Nakusalimia bwana. Njoo tusalimiane bwana, usipite namna hiyo bwana. Vijana hapa bwana. Mimi nimefika, njoo nawe kidogo basi. Yana bwana. Kama ni Mduruma, kama ni Mtaita, tuongee Kitaita. Habari yako ndugu yangu? Habari ya nyumbani? Naitwa Juma. Nzomo kwa kuito pendele langue. Kwani mwanaume anaogopa? Ngoja kidogo. Nzomo. Huyu ni Nzomo. Lakini yako na wasiwasi. Ameenda huyu. Mpe. Na kuaga bwana. Hata kama umeondoka namna hiyo sio vizuri. Ukiingia umeingia na karibu, umeingia na hodi. Kuondoka hata uondoke bila ya karibu bwana. Mpe. Umeingia karibu. Ukiondoka pia lazima tuagane.
Umenikaribisha, nashukuru.
Ndio.
Na nafikiri ndugu yangu hapa karibu amenielewa.
Sasa Mwalimu Yusuf, yule ustadhi anakuaga bwana.
Naam.
Wewe ndugu yangu, hebu njoo, njoo kidogo. Njoo Yusuf tafadhali. Achana na hiyo, hizi mbili zinatosha kaka, njoo.
Jioni njema. Jioni njema ndugu zangu Waislamu.
Ngoja kidogo. Yule mwalimu aliyekukaribisha nataka uagane naye ili akuage uweze kuelekea.
Karibu mwalimu.
Karibu mwalimu, umuage ndugu yetu, mpe. Vijana rudini nyuma pale.
MUPE.
Karibu.
Asante. Karibu mwalimu.
Sasa unaendaje hujakuwa Muislamu?
Naam.
Unaendaje hujakuwa Muislamu?
Nilidhani waniambia karibu kesho tuje tuendelee na ibada mlionayo, manake nilikuwa naambiwa ni kuage naenda. Sasa waniambia kwa Uislamu twaagana kweli?
Ingekuwa maana kama ni kuagana hivi, tukiagana bila wewe kuwa Muislamu hali inakuwa baya. Ukibaki Mkristo, Mungu anasema hivyo 15:18 wa Korintho wa kwanza. Sio mimi nimesema, ni Biblia.
Vizuri.
Isomwe hapo 18 wa Korintho wa kwanza.
15:18 Wakorintho wa kwanza inasema, Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema hivi, 15:18
Ndio 18. Ndio. Aha. Ndio.
inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Aha. Ndio. Wamefanya nini? Mpatie, mpe. Kumbe wewe ukienda wewe ukiwa Mkristo tunajua umefanya nini?
Naam.
Ukienda ukiwa Mkristo tunajua wewe umefanya nini?
Nimalizie.
Ah, umepotea. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa.
Umroho.
Haya, mkono chini. Wakristo wa kweli. Naomba nimsalimie huyu brother, sijamuelewa ni Muislamu ni Mkristo. Njoo brother nisalimie. Huyu. Ah, kweli unakimbia? Ndio nimekuambia uende.
Haya, pamoja mwalimu.
Eh?
Shamaliza salamu na nafikiri ndio tutakuwa shaagana ama?
Ndio hivyo mimi, lakini mimi nimesema la muhimu, nataka uwe Muislamu.
Naam. Eh.
Maana kwa mfano saa hii ukitoka hapa ugongwe na gari pale ukufe, unaenda jikoni, kwa sababu na sio jikoni kupika, unaenda kupikwa.
Ehe. Naam. Naam. Nenda pikwa.
Kwa sababu leo nimekueleza kuhusiana na haki. Kama ni Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anaenda msikitini.
Naam. Naam. Naam.
Ushawaiona hiyo?
Sasa sikiza mwalimu, kabla sijaondoka.
Ndio.
Unaona mimi pale ninapoamini ndipo nilipo, si wazazi, si nyanya, si babu. Uno Uislamu ni Uislamu, ni dini, sijakataa, na nakuheshimu wewe kama vile ulivyonikaribisha hapa, una heshima, nashukuru.
Ndio. Ndio.
Sasa kunigeuza mimi ndugu yangu,
Kwani wewe si mfuasi wa Yesu?
nafikiri nitaenda pikwa vile unavyosema, manake siwezi geuka.
Uko tayari kupikwa? Wewe unampenda Yesu?
Tena very well, ndio nakwambia niko tayari na kupikwa.
Angalia, Yesu alikuwa anaenda msikiti ile 16 Luka hiyo hapo. Yesu alikuwa Muislamu. So wewe ukienda kupikwa wapikwa peke yako. Yesu yuko kule anakula nyama, nyama za ndege kule peponi na maziwa na pombe ambayo sio kama hii ya duniani. Hii ya duniani ni mbaya, unaambiwa uachane nayo.
Akaenda Nazareti,
Ukitaka ya kule ya hapa duniani achana nayo.
akaenda Nazareti
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama vile ilivyokuwa desturi ya Yesu. Yesu anaingia sinagogi. Hebu nyuma ya Biblia sinagogi ni nini?
Maana ya jina la sinagogi,
Ili pia akienda ajue amejichoma mwenyewe,
naomba turudi nyuma hapa, turudi nyuma tafadhali.
ili akichomwa ajue ni yeye amejichoma.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Biblia inasema Yesu kaingia kwa sinagogi, na sinagogi ni nini? Na sinagogi ni nini?
Anasema ni msikiti, sinagogi.
So Yesu anaingia wapi?
Naam.
So ikiwa sinagogi ni msikiti, Yesu alikuwa anaingia wapi?
Pameandikwa pa ameingia kwa sinagogi kweli?
Hiyo ile 16 Luka, wewe ndio una haraka ambayo ndio hazieleweki. Muone Yesu hapo.
Eh.
Huyo Yesu hapo msikitini hapo. Msomee hiyo. Ameanza kuelewa.
Hapa ndugu yangu,
Ile 16 Luka.
akaenda Nazareti
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu anaingia katika nini?
Sinagogi.
Na sinagogi Biblia imetuambia ni nini?
Intuambia nini? Nasema ameingia kwenye sinagogi.
Alafu nyuma ya Biblia hiyo, Biblia nimenunua Meru juzi tu, ni mpya tu, nimenunua Meru town.
Maelezo ya maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Hiyo
Sinagogi maana yake ni msikiti.
ni nini? Patie mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti eh?
Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Yesu yasemekana aliingia msikitini.
Na anayeingia kwa msikiti anakuwa nani? Yesu alikuwa Muislamu 100 kwa 100. Anaingia msikitini. Wachungaji hamjambo?
Karibuni ndugu zangu.
Karibuni sana wachungaji, barikiweni sana na kesho muje hapa. Unasikia maneno?
Naam.
Hao wakija hapa tunawasilimisha wote, kwa sababu Yesu alikuwa anaenda msikitini na alikuwa ni Muislamu.
Ah, vizuri.
Na wewe kama unampenda Yesu, brother, upate kazi yako nzuri, ukuwe Muislamu, wasemaje?
Naam. Kanzu. Nivae kanzu niingie msikitini.
Wasemaje?
Hapo nitakwambia nini? Ungonga sipo.
3:11 Luka tipo.
Hapo ndipo kabisa.
Luka 3:11. Yaani wewe unataka kubaki kule, nimeona lazima mpaka unafanya hivi. Sisi kule kule tuna rapu za Yesu. Adurine kebole shiria.
Ni vau,
Adurine kebole shiria.
ni vau,
Ni Yesu waikatire ngoma yale njĩra gatagatĩ yagi lagia tũthiĩ igũrũ nĩ vau nĩ vau vau vau.
ni vau.
Msomee.
Inasema
Yeye analeta nini rege ya Yesu na mimi nampa
Akawajibu akiwaambia,
Yesu anajibu anasema,
mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili.
na ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema mtu akiwa na kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asena kanzu.
Mimi nina moja ndio nimefua nikabakisha kule.
Naam.
Huyu Ustadhi Juma ako na mbili. Hebu Juma njoo umpe kanzu.
Naam.
Mpe.
Naam.
Mimi na kanzu mbili na Yesu amesema nikupe moja. Unasemaje?
Yesu ama mwenzio?
Soma andiko mwalimu hapo.
Oh, nishakuelewa. Tuendelee.
Ngoja lisomwe tena. Sio mimi bwana.
Akajibu akiwaambia,
Yesu anawajibu wanafunzi wake, anawaambia nini?
mwenye kanzu mbili
Yeyote aliye na kanzu mbili,
na ampe asiye na kanzu.
haya mpe.
Naomba turudi nyuma hapa, turudi nyuma tena, nyuma kabisa, nyuma.
Mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asena kanzu.
Mimi niko na mbili, naomba nikupe moja.
Asante.
Asante, ndio unapokea unawacha.
Namaanishaje? Nitaivaa wapi hiyo kanzu kama kesho nenda kanisani, siendi msikiti kwa nitavaa hiyo kanzu?
Kwa hiyo unakataa Yesu, ujumbe wa Yesu, zawadi ya Yesu.
Naam.
Kwa hiyo unaikataa zawadi ya Bwana Yesu.
Zaada ya Bwana Yesu siwezi kataa.
Amesema tuko na mbili, tukupe ngapi?
Nisaidie na hiyo moja kama sina.
Kwa hiyo tukupe.
Nipe.
Ukivaa kanzu kama hivi, ukionekana ukipita kule, watasema umekuwa nani?
Niko nani sasa na mimi?
Watasema umeingia dini gani?
Kama kuingia kwa dini usinipe.
Sijasema unaingia.
Naam.
Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi?
Unipe moja mimi siye sina.
Na ukivaa kanzu ukitembea barabarani, atakayekuona anajua ala, mpe amekuwa nani?
Naam. Mpe amvaa kanzu.
Amekuwa nani?
Kama nitakuwa usinipe. Ama vipi ndugu yangu?
Yesu anataka wewe uwe nani?
Yesu anasemaje ulivyoniambia wewe una kanzu mbili mpe moja ambaye hana.
Very good.
Sawa?
Mimi nimevaa nini?
Sasa mimi sitaki sifa za kuwa yule amvaa kanzu ni Muislamu, sawa? Juu mimi sitakuwa sijawahi ingia msikitini, sijui stori za msikitini, lakini najua kuna Uislamu na Ukristo.
Sasa ndugu yangu, jina la mtu linaweza kuwa dini kweli?
Naam. Tusende kwa majina, twende hapo kwa makanzu.
Nauliza tu, jina la mtu linaweza kuwa dini?
Jina la mtu si dini.
Asante. Hebu tuangalie aya moja alafu nikupe ruhusa uondoke sasa. Na aya moja alafu tunaagana.
Asante.
Mwalimu, nisomee 1:14 kitabu cha Mathayo inasemaje?
1:16 Mathayo
14:16 inasemaje?
aya 14-16. Inasema Yakobo akamzaa Yusufu,
Vipi? Yakobo akamzaa Yusufu,
Yusufu mumewe Mariamu,
Yusufu mumewe Mariamu,
Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
ndiyo. Aya mpe. Ala, kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Jina la Yesu ndo Kristo.
Kwa hivyo jina la Yesu.
Naam.
Kwa hivyo Kristo ni jina la nani?
La Mkristo
Sio nini?
sio dini.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe hauna nini?
Mimi hati kama sina nini? Sina nini yani?
Wewe unayo dini?
Si mimi Mkristo?
Mkristo ni mtu kama vile Muislamu mtu.
Ni mtu.
Huyu Muislamu dini yake ni Uislamu.
Naam.
Je, huyu Mkristo
Dini yake ni Ukristo.
unayo aya inathibitisha maneno yako?
Sasa mbona tunaulizana ama hatujaelewana?
Huyu kijana,
Halo.
kijana unayekwenda na kofia nyekundu,
Maalim, nisikize nikujibu.
hebu kidogo mikono ya Waislamu tena uwanjani. Hebu tuinue mikono Waislamu sote. Kama ni Muislamu naomba mkono wako juu, mkono wako mpe, mpe. Aya, mikono chini. Ndugu yangu, nakuaga. Chukua maiki tuagane.
Naam.
Unahenya kanisa hilo.
Na
Kanisa la
misheni spa. Mazeras misheni
hapa pa misheni hapa.
hapo hapo nyuma dispensary.
Naiona sasa.
Naam.
Sasa mimi kwa niaba ya Waislamu wenzangu wote Sisi tunakupa ruhusa ya kwenda, lakini tumekuonyesha tu, wama alaina illa albalagh, yetu sisi ni kufikisha.
Asanteni. Nashukuru. Nashukuru.
Tumekuthibitishia nyumba aliyokuwa anatumia Yesu kuabudu Mungu ni sinagogi.
Naam.
Sinagogi ni Kiebrania, Kiswahili ni msikiti waliojenga Wayahudi. Kama hivi msikiti wamejenga Wasomali, Msomali na Myahudi wamejenga msikiti.
Naam.
Je, wakiingia ndani dini yao ni Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo tumekuonyesha, hatukulazimishi ufuate,
Asante.
Lakini unaondoka ukijua Yesu alikuwa anatumia nyumba gani?
Alafu nikiondoka mimi hapa nina mawili tu nitatoka nayo.
Ya kwanza,
Leo hii umeniita hapa mbele ya msikiti na Waislamu ndugu zangu hapa mkiwa wengi, kesho ningependa tuandamane twende kanisani.
na sisi hatukatai, tungependa kuandamana na wewe sana, lakini tatizo ambalo limetutatiza sisi tumekuonyesha Yesu msikitini, wewe hujatuonyesha Yesu kanisani ili tuende.
Naam. Asante. Karibu. Alafu naam. Naam.
Yesu ndiyo njia.
Sasa ndo maana katangulia ngikwambiaje, wengi wape kesho msiku wangu mtakuwa kuna wenzangu wengi, utasikia kama vile ulivyoneka kwenye umati.
Sasa wewe tunakuambia kesho nenda, lakini ujue na kusomea tu aya moja ya mwisho.
Mbona tusiende sote? Nitaisikia nikiwa kwenye manjia yangu nkienda nyumba.
Aya, niache aya, sitaki kuitoa.
Kwa nini ndugu yangu utake niisikie?
Ilikuwa uisikie ukiwa hapo,
Maanake ina sababu mkaeka spika hizi.
sio na wasiwasi,
Basi ikisomwa hata kule chini nitaisikia.
ila mimi nakuruhusu uende, na kuruhusu uende.
Kama kweli una nia, si mimi peke yake mahali. Hata ukaisoma hiyo yeza ni
Hebu mkaribishe yule ndugu yangu, mkaribishe yule kaka nimsalimie. Njoo tusalimiane kaka, ngoja nisalimie kwanza.
karibu.
Salimiane ndugu yangu, hata kama ni Muislamu mwenzangu, njoo. Salimiane tu, hakuna shida. Habari yako ndugu yangu? Mimi naitwa Juma, na wewe? Ali ni Muislamu. Karibu sana. Yule ndugu yangu mpe karibu sana. Haya ndugu yangu. Hebu mikono Daniel. Karibu my brother. Karibu sana.
Asante.
Jisikie huru kabisa.
Niko huru mimi.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Unaonaje mkutano wetu?
Sio mbaya.
Ni tamu sana. Pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu.
Sina swali mimi.
Kwa nini hauna?
Sina swali.
Haya basi, nakupa mwalimu Yusuf hapa kidogo akusalimie na yeye kidogo, apige tisa kabisa.
Daniel, habari gani?
Halo? Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, natoka Githurai 45.
Okay.
Nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Amen.
Sawa.
Wewe na wewe unashiriki wapi?
Mimi nashiriki kwa kanisa tu.
Kanisa gani? Unajua kanisa ziko nyingi. Kuna PCA, KAG, CPK, CCM, KAG, ziko mingi tu sana.
Mimi nashiriki Catholic tu.
Catholic. Hata mimi nilikuwa Mkatoliki, kanisa ya baba. Unajua baba ni wengi. Kenya tuna baba yetu mmoja na kuna mababa wengine sasa. But Kenya ukisema ya baba, watu akili yao itawapeleka baba wa Uhuru Park. But hii ni ya baba mtakatifu, si ndio? Si ndio hiyo Katoliki? Nani alimpa ruhusa aitwe baba huyo?
Kwani si zote tu twaabudu Mungu ama iko nini?
23:9 kitabu cha Mathayo, hiyo ndio iko. Mathayo 23:9.
Haya, 23:9 Mathayo inasema hivi, 23:9
Ndio. Danieli, sikiliza hiyo. Unajua kule kuna baba na Biblia inasema nini? Tena baba wa imani.
inasema, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndio. Ndio. Ambaye tusimwite mtu baba wapi? Daniel, tusimwite mtu baba wapi?
Halo? Wa mbinguni?
Duniani. Maana baba yuko wapi?
Mbinguni.
Yule anayekuongoza kanisani unamwita baba, umetoa wapi umwite baba?
Simuiti baba mimi.
Lakini si anaitwa father.
Hai.
Huyu baba wa kanisani ako na mke?
Ha?
Huyu baba wa kanisa ya Katoliki ako na mke?
Ah.
Eh?
Ziana kona bibi wa kanisa?
Wanaoa wewe ya Katoliki
Hapana, hao hawaoi.
hawaoi, si ndio? Na kama hauoi unaweza kuwa na watoto
Watoke wapi sasa?
eh? Kama hauoi unaweza kuwa na watoto.
Hapana.
Na sasa wewe unamuita baba, baba ya nani?
Mimi simuiti baba.
Si wewe ndio si unashiriki Katoliki?
Ah,
Yule anaongoza pale si anaitwa father
najua
na hana mke, si ndio?
ana mke
Sikiliza Biblia inasema nini? 3:1 nini? Timotheo.
3:1 Timotheo.
Kataja yenyewe ndio kafurusha. Teremka chini.
Timotheo 3:1.
Aha. Aha.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Inampasa askofu awe mtu asiyelaumika,
mme wa mke mmoja.
mme wa mke. Askofu anatakana awe ni mme wa mke.
moja.
Huyu father ako na mke, hafai kuwa nani?
Hafai kuwa na mke.
Hafai kuwa nani? Kwa Biblia askofu. Tuko pamoja? Maana ambaye anafaa kuongoza anafaliwa kuwa na nani?
Na mke.
Mwenye kuongoza anafaa kuwa na nani?
Na mke.
Kwanza uongoze nyumbani ili ukaongoze kwingine. Sio wewe unaitwa baba na wewe umuite baba, mtoto wako amwite baba, mke wako amwite baba, ni baba baba ya nani? Hauoni hatari? Brother, nakukaribisha kwa Uislamu, wasemaje?
Ha?
Nakukaribisha kwa Uislamu, wasemaje?
Sio sasa.
Kwa nini sasa?
Bwana.
Ha?
Bwana. Baadaye tu lakini.
Ha?
Baadaye sio sasa.
Haya, Juma njoo msalimie.
Time zimeisha.
Haya, basi tunakukaribisha kesho kwa mkutano kesho inshallah, Mungu akipenda, sawa?
Sawa, asante.
Unakaribishwa tena.